Achana na karata ya BBI, tuingie katika karata ya diplomasia na biashara, ambapo kituo cha kisasa cha kuvuka katika mpaka wa Kenya na Ethiopia huko Moyale hii leo kimefunguliwa rasmi na marais Uhuru Kenyatta pamoja na waziri mkuu wa nchi hiyo jirani Abiy Ahmed. Viongozi hao wawili wameelezea kuwa kituo hicho kitaimarisha biashara kati ya mataifa hayo na kuleta uhusiano mwema zaidi miongoni mwa wananchi wa Ethiopia na Kenya. Na kama anavyoripoti sasa mwanahabari wetu Melita Oletenges, ni kwamba masuala ya kuchelewa mipakani kwa wanabiashara sasa yatakuwa historia ya kale.
Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed alikutana na Rais Uhuru Kenyatta mpakani mapema leo katika hafla ya kuandikisha historia kati ya majirani, kuleta uwiano wa mipaka yao ili kurahisisha mazingira ya kibiashara pamoja na kuleta uwiano.
Is a clear demonstration of commitment for enhanced trade facilitation on the part of both Ethiopia and Kenya.
And I therefore urge the business community from both sides to capitalize on this potential, taking advantage of the infrastructure being developed to enhance trade and investment.
This initiative is yet another testimony of our leaders' dedication and commitment to deepening of the existing bilateral relations and cooperation for the mutual benefits and prosperity of our countries.
Na vipi kuhusu suala la usalama mpakani na kati ya nchi hizi jirani?
If we could eliminate Al-Shabaab and oil from this region, you can see how these people can be transformed.
We must work together as two neighbors to deal with those elements who live in and amongst us and who threaten the peace.
Kando na biashara kutarajiwa kuimarika maradufu kati ya Kenya na Ethiopia, muhimu zaidi ni kuianisha taratibu za uvukaji mpaka kati ya taifa hizi mbili ili kuzuia uhamiaji haramu na kudumisha amani mpakani. Melita Oletenges, NTV, katika mpaka wa Kenya na Ethiopia, Moyale.